Tumerudi Bongo Star Search mwaka 2018 na kila mtu hataki kupitwa na tukio, lakini wanauliza, je, ni lini naweza kufuatilia matukio ya Bongo Star Search?
Ninavyojua mimi ni Jumatatu hadi Jumapili, kwa maana hiyo kila siku.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Bongo Star Search, kila siku kuna kitu kipya tofauti kwenye Star Times Swahili Channel saa 3 usiku, na main show ambayo ni show nzima sasa saa 3 usiku Jumapili. Kwa hiyo kila siku ni burudani tu.
Na haya yote ni katika msimu pekee maalumu ambao uko kwa ajili yako. Salama, ni msimu wangapi huu tunasema?
Msimu wa 9 kama striker mkali mwenye jezi nambari 9 mgongoni, tunashambulia tu.
Asante sana. Kumbuka ni Star Times Swahili Channel pekee.
Lipia kifurushi chako kwa mwezi kufurahia uhondo huu kila siku. Bongo Star Search Season 9. Piga hatua, jiongeze. Powered by Boompesa.
Mbiu ya mgambo ikilia, hakika kuna jambo, na kiashirio hicho kinakuleta moja kwa moja katika dunia duara, ulimwengu uliosheheni habari kede wa kede kutoka katika pande zote nne za ulimwengu. Siku ya leo mtozi wako ndimi Shaaban Maulidi. Nikusii tuwe pamoja mpaka tamati. Na tuanze na muktasari ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kuzindua maktaba kubwa na ya kisasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapo kesho. Na zaidi ya watu 29 wamehofiwa kufa maji kufuatia mashua waliokuwa wakisafiria kuzama huko nchini Uganda. Na katika michezo, mabingwa wa kandanda Tanzania Bara Simba Sports Club wapo kamili kuwavaa klabu ya Mbabane Swallows siku ya Jumatano katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tuanze na taarifa za kitaifa ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kuzindua maktaba kubwa na ya kisasa barani Afrika iliyojengwa kwa ufadhili wa serikali ya China katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni chachu kubwa kwa ajili ya maendeleo ya kitaaluma chuoni hapo. Mwandishi wetu Edwin Odemba amefika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Haya yamesemwa na naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa David Mfinanga wakati akizungumza na Mlimani TV, ambapo amesema maktaba ni sehemu muhimu kwa wanafunzi kujisomea. Hivyo ujenzi wa maktaba hiyo itapanua wigo wa wanafunzi kujisomea na kujifunza kitaaluma zaidi.
Imejengwa kwa msaada wa serikali ya watu wa China na ufunguzi huo utafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Utaanza saa 2 mpaka saa 6:30. Library hii ni muhimu sana kwa sababu kama unavyojua shughuli yetu kubwa kama chuo ni kufundisha na kufanya tafiti, na library ni sehemu muhimu sana, na tumekuwa na wanafunzi wengi sasa hivi chuo ukichanganya na vyuo vyetu vyote tunafika hata 30,000 na kitu. Hapa campus yenyewe tuko kwenye 25,000 na zaidi. Kwa hiyo inahitaji sehemu ya kusomea, sehemu ya kuhifadhi vitabu, na tumepata library kubwa ambayo inaweza wanafunzi 1100 wanaweza kukaa kwa wakati mmoja. Inaweza ikahifadhi vitabu 800,000 kwa wakati mmoja. Ina sehemu za kusomea vitabu vya mtandao, na ukumbi unaweza kuchukua watu wa kimataifa, wanaweza kuchukua watu 600 kwa wakati mmoja. Na sehemu nyingine muhimu kwa ajili ya maktaba. Kwa hiyo hii ni maktaba kubwa sana na inafungua kurasa mpya kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na itaongeza uwezo wa wanafunzi wetu kujifunza na kuweza kufanikiwa zaidi.
Hii ni maktaba kubwa ya aina yake kuwekezwa na serikali ya China nje ya China, ikiwa ni kukumbuka mahusiano mazuri baina ya mwasisi wa taifa la Tanzania hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwasisi wa taifa la China hayati Mao Zedong. Kutoka Dar es Salaam, Edwin Odemba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tukiendelea kusalia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo hicho kimesema kuwa kitatumia tafiti za wataalamu wake katika kushauri sekta ya elimu kufanyiwa maboresho. Taarifa ya Amini Anthony Mgeni inafafanua zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kampasi kuu ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, Hapa ni katika ukumbi maalum wa Council Chamber. Shughuli ni moja tu ya semina maalum ya kutazama upya sera za elimu ya Afrika, lakini na uvumbuzi wa kitaasisi. Wasomi wanakutanisha hapa tafiti mbalimbali namna ya kuhakikisha kuwa elimu ya Afrika inanolewa na kufaa katika hali ya sasa ambayo mataifa ya Afrika sasa yanakimbia kuelekea uchumi wa viwanda ili kukimbilia dunia ya pili na dunia ya kwanza. Shughuli hii inafanyika kwa uratibu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wadau wake wa China, lakini pia ikiratibiwa na taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na shughuli kubwa hii inaongozwa na naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwenye dhamana ya utafiti, Profesa Cuthbert Kimambo, ambapo anasema shughuli ya uboreshaji sekta ya elimu ni endelevu na tafiti ni msingi mkubwa.
Ni fursa ambayo tumeifanya kwa ajili ya watafiti wa kutoka nchi za Tanzania na China, lakini pia na nchi nyingine za duniani zikiwemo za Afrika, Ulaya, Marekani, ili kutoa fursa ya kubadilishana mawazo na kujadili kuhusu haya masuala ya mifumo ya sera na taasisi katika sekta ya elimu ili kuweza kuboresha utoaji wa elimu na manufaa yake kwa nchi yetu ya Tanzania. Kikubwa zaidi tunajaribu kujifunza kwa nchi ya wenzetu wa China ambao wamepiga hatua kubwa zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wao tutaweza kubadilishana mawazo, uzoefu, ili na sisi kama watafiti wa Kitanzania tuweze kutoa mapendekezo ambayo yataisaidia nchi yetu katika kusukuma mbele gurudumu hili la utoaji wa elimu bora katika nchi yetu.
Profesa Aldin Mutembei ni naibu mkuu wa taasisi ya Confucius katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anasema kuwa tafiti ni vema zikajikita katika sekta ya elimu na kutazama elimu ni namna gani itapiga hatua. Anasema kuwa elimu ya Tanzania imepiga hatua kubwa, hivyo tafiti hizi ni muhimu kuhakikisha kuwa sasa zinaiboresha elimu hiyo ili ifae kuendana na mahitaji ya sasa.
Kuna mambo mengine ambayo bado hatujayafanyia kazi. Kwa mfano, mnavyokuwa mnawasiliana na nchi za nje, kuna sera yoyote ile ambayo inaongoza swala la elimu tu, na hapa Wachina wanao uzoefu huo kwamba China inapowasiliana na nchi za nje kwa swala la elimu kuna sera gani? Na mimi ninatarajia katika mkutano huo kwamba swala la ujifunzaji wa sayansi kutoka sehemu nyingine zote na kuzileta katika mazingira ya Tanzania litajitokeza. Kwa hivyo ni muhimu kuwa kuna sera aina hiyo. Kwa mfano, Wachina wameendelea katika mambo ya sayansi asilia, wamejiendeleza katika mambo ya teknolojia mbalimbali, anga, kwenye mambo ya hayo. Tunawezaje tukajifunza? Kuna sera yoyote ambayo ipo ambayo tunaweza kutokana na sera hiyo tukajifunza kutoka kwao, na sio tu kwa China, lakini baada ya kujifunza mfano huo tunakwenda katika nchi nyingine pia. Tunajua kwamba Japan wameendelea katika mambo ya mawasiliano. Kuna nchi ambazo zimeendelea katika mambo ya matumizi ya simu. Tunawezaje kukuwa na sera ambayo itatuwezesha, sera ya elimu ambayo itatuwezesha katika kuwasiliana na Japan au na nchi yote ile tuweze kuchukua kutoka kwao kuleta kwetu.
Matumizi ya lugha ya Kiswahili yamekuwa ni muhimu. Profesa Aldin Mutembei ni mdau mkubwa wa lugha ya Kiswahili ambaye amepiga mbiu ndani na nje, hasa yeye akijikita kama mwanataaluma. Anasema kuwa ni vema nguzo ya lugha ya Kiswahili ikatumika wakati ambapo wakubwa wanahangaika kuangalia ni namna gani elimu ya Afrika inaweza kukidhi mahitaji.
Mimi hata hapa katika mkutano huu, ile ni swali langu ambalo liko wazi kabisa kwao, kwa sababu tunajifunza kutoka kwa China. Lakini Wachina walifanya mabadiliko makubwa, kwanza kuunda lugha moja ya Mandarin. Wachina wana lugha mbalimbali kama sisi tulivyo lugha zetu mbalimbali, lakini tuna Kiswahili. Tutajifunza nini kutoka kwa Wachina, jinsi ambavyo wanatumia Kichina chao katika kuendelea katika elimu? Kwa hivyo ninadhani ni funzo la kutosha kabisa. Umeona katika ufunguzi hapa, yule mwakilishi wa serikali ya China amezungumza kwa lugha ya Kichina kwa sababu hiki ni kitu rasmi na anafahamu Kiingereza. Ndio maana yule mwakilishi wetu alipozungumza kwa Kiingereza akawauliza, je, kuna mtu anaye kalimani au tafsiri? Wakamwambia hakuna sababu, kwa sababu wao wanafahamu Kiingereza. Lakini wakati inapofika kwa swala ambalo ni rasmi kabisa, wanazungumza Kichina. Na huo ni ujumbe kwamba sisi tuna lugha yetu inajitosheleza.
Na kwa hiyo mimi kwangu katika swala la elimu tunarudi pale pale, tuna lugha ambayo inajitosheleza. Tunapojifunza kutoka kwa China, tujifunze pia namna ambavyo walitumia lugha yao katika kuendeleza elimu. Na hiyo haimaanishi kwamba hawafahamu Kiingereza au lugha nyingine kama Kifaransa au Kijerumani, wanafahamu. Kwa hiyo hii ni jambo la funzo ambalo nadhani tutalipata katika mkutano huu.
Tulipata fursa ya kuzungumza na mkuu wa taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Liu Yang. Yeye anasema kuwa mahusiano baina ya China na Tanzania ni muhimu, na semina kama hizi ambazo zinawaunganisha wataalamu kutoka katika vyuo vya China na Tanzania zitasaidia kutoa mafunzo katika kila upande ili kuboresha sekta ya elimu, hasa sasa ambapo dunia inaelekea kutegemeana katika mahusiano ya uwekezaji, elimu na kupiga hatua.
Our main mission is language teaching and culture exchange. Also, we just provide a platform for the culture and academic exchange. So in fact, this seminar, we just provide a platform for the experts from the education field to come together to discuss.
Ni mwendelezo wa siku zote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwekeza katika tafiti, ambapo kila wakati imekuwa ikinoa wataalamu wake na kuhakikisha kuwa tafiti za wataalamu wake zinatumika katika kutimiza mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama sehemu ya mawazo makubwa, ambapo ndiyo yanakuwa mchango katika maamuzi ya sekta ya elimu nchini. Amini Anthony Mgeni, Mlimani TV, elimu kwanza.
Bado unaendelea kutazama Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV na upo nami Shaaban Maulidi. Ikiwa sasa tunakamata visa na kupaa katika anga za kimataifa ambapo zaidi ya watu 29 wanahofiwa kufa maji kufuatia mashua waliokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Victoria. Taarifa ya Teresia Mwansoka inafafanua zaidi.
Zaidi ya watu 29 wamethibitishwa kufa majini katika ziwa Victoria baada ya mashua waliokuwa wakisafiri kuzama huko nchini Uganda. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Jumapili ya wiki iliyopita, huku mashua hiyo ikiwa kwenye safari ya kutoka Port Bell Luzira kuelekea kisiwa cha Mutima. Maafisa wa usalama nchini Uganda wamesema kwamba chanzo cha mashua hiyo kuzama ni uzito uliopitiliza na mpaka sasa watu zaidi ya 30 wameshaokolewa. Taarifa zaidi zinasema mashua hiyo ilikuwa imebeba watu zaidi ya 100, hivyo kuna uwezekano mkubwa wa idadi ya vifo kuongezeka. Ajali ya maji zinasababishwa vifo katika ziwa Victoria zimekuwa zikitokea mara kwa mara, ambapo hivi karibuni Tanzania ilipoteza watu zaidi ya 200 kutoka katika kivuko cha MV Nyerere kilichozama katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe. Teresia Mwansoko, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Hatimaye Umoja wa Falme za Kiarabu umemwachia huru mwanafunzi raia wa Uingereza Matthew Hedges aliyehukumiwa kifungo cha maisha jela kufuatia kugundulika kuwa ni jasusi. Teresia Mwansoko anarudi tena na taarifa ifuatayo.
Hatimaye Umoja wa Falme za Kiarabu umemwachia huru mwanafunzi wa Uingereza Matthew Hedges ambaye alishikiliwa nchini humo na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela wiki iliyopita baada ya kugundulika kuwa ni jasusi anayepeleleza taifa hilo. Kuachiwa huru kwa Hedges mwenye umri wa miaka 31 kumefuatilia jitihada za kidiplomasia baina ya taifa lake na Umoja wa Ulaya, lakini pia juhudi za wanaharakati mbalimbali ambao walikuwa wanaishikilia UAE kumwachia huru mwanafunzi huyo. Hedges ni mmoja kati ya watu 700 walioachiliwa huru na raia wa UAE Khalifa bin Zayed Al Nahyan katika siku ya kusherehekea uhuru wa taifa hilo la Ghuba. Teresia Mwansoko, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na kwingineko, leo Jumatatu, wabunge wa bunge la Ukraine wanatarajia kupiga kura kuidhinisha sheria ya kuanza kutumika kwa sheria za kijeshi. Mwandishi wetu Scholastica Munde anatufafanulia zaidi.
Na huko nchini Urusi leo Jumatatu, wabunge wa Ukraine wanatarajia kupiga kura kuidhinisha kuanza kutekelezwa kwa sheria za kijeshi. Mzozo wa sasa ulianza pale Urusi ilipotuhumu Ukraine kwa kuingiza meli katika maeneo yake ya bahari kinyume cha sheria. Hata hivyo, Urusi iliweka meli kubwa ya kusafirishia mizigo na kuziba daraja la kuingilia kwenye mlango wa bahari ya Kerch ambayo hutumika na mataifa yote mawili. Scholastica Munde, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana kwa kuendelea kutazama Mlimani TV, na kumbuka tu unatazama Dunia Duara, uko nami Shaaban Maulidi. Baada ya dakika moja nitarejea kwa ajili ya habari za michezo. Tafadhali endelea kubaki nami.
Hey, watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Naam, karibu tena katika Dunia Duara ya Mlimani TV na upo nami Shaaban Maulidi, ikiwa sasa ni wasaa mujarabu wa habari za michezo na burudani, ambapo mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara Simba Sports Club wanatarajiwa kujitupa uwanjani siku ya Jumatano kuwavaa klabu ya Mbabane Swallows ya nchini Swaziland katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Na msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara amesema wamejiandaa vilivyo kuwakabili wapinzani wao. Sports Lady Salha Ali ana maelezo zaidi.
Mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajia kuanza kutupa karata ya kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mbabane Swallows. Mchezo huu wanatarajia kufanyika katika dimba la Taifa siku ya Jumatano. Afisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara amesema kuwa wamejiandaa vya kutosha kuwakabili wapinzani wao.
Tunaenda kupambana kwa ajili ya nchi, tunaenda kupambana kwa ajili ya klabu yetu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kufanya vizuri na ikiwezekana kuchukua ubingwa wa Afrika. Mbabane ni timu nzuri, ina rekodi nzuri, inashiriki mara kwa mara mashindano haya, lakini sisi tuna rekodi nzuri kuliko wao. Tushawahi kufika hadi semifinal ya klabu bingwa Afrika.
Kwa upande mwingine, Haji Sunday Manara amesema kuwa mashabiki wa klabu hiyo popote walipo wanaomba kwenda kuwaunga mkono wachezaji wao katika mchezo huo.
Kikubwa ni kuomba fans wetu, washabiki wetu na washabiki wa mpira waje waisupport timu yao, waje wasupport mwakilishi wao. Sisi ndio national flag carriers now, kwa hiyo waje watusupport. Tayari tumemwandikia waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo ili awe mgeni rasmi kwenye mchezo huo, na tunatarajia Mheshimiwa Jafo ambaye ni mbunge wa Kisarawe ndiye atakayeongoza maelfu ya Watanzania na wanasimba kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya kwenye mchezo dhidi ya Mbabane Swallows.
Hata hivyo, kiingilio cha mchezo huo kimewekwa hadharani na msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara.
Mechi kwa maana ya maandalizi, kila kitu yako sawa. Kiingilio kitakuwa shilingi 5,000, 7,000, 10,000 na 20,000 kwa VIPA.
Salha Ali, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tukitoka katika mitaa ya Msimbazi sasa tunaelekea katika mitaa ya Twiga na Jangwani katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African, ambapo sasa hivi fukuto la uchaguzi wa klabu hiyo limezidi kupamba moto. Na leo mwandishi wetu Aklim Kumbata amezungumza na wanachama wa klabu hiyo katika tawi la Umoja lililopo Tandale kwa Mtogole hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambao wamesema katiba ya timu hiyo inaruhusu uchaguzi kufanyika ndani ya siku 60 baada ya kiongozi kuwa amejiuzuru.
Sakata la uchaguzi ndani ya klabu ya Yanga bado limeendelea kushika kasi, ambapo tarehe 13 Januari klabu hiyo inatarajia kufanya uchaguzi, lakini bado wapo ambao wanadhani kwamba Yusufu Manji bado anatakiwa kuendelea kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, ambapo leo Mlimani TV kwa kuliona hilo imetembelea katika tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole na kukutana wanachama wa tawi hili. Je, wao wanazungumziaje kuhusiana na uchaguzi ndani ya klabu ya Yanga?
Ya Yanga mpaka sasa hivi kwanza tumechelewa. Unaona? Manake mpaka sasa hivi mwenyekiti amemaliza ni mwaka na miezi mingapi toka mwezi wa 5 alivyoandika barua ya kujiuzuru. Na kawaida ya katiba ya Yanga, mwenyekiti akiandika barua ya kujiuzuru, hiyo haina mjadala, haijadiliwi. Haiwezekani kwamba mnaenda sijui mnaitisha mkutano kwenda kumjadili barua ambayo imenani pale. Yaani pale itakiwa uitishwe mkutano, sio wa kumjadili tena ile barua. Itakiwa uitishwe mkutano wa kwenda kwenye uchaguzi. Jamani, mwenyekiti amejiuzuru, kwa hiyo inatakiwa twende kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hayo mambo yote hayo, viongozi wote ambao wapo pale Yanga ni watu ambao hawaijui katiba ya Yanga inasemeje. Unaona? Hilo swala lilikuwa halina mjadala, ni Yanga ilitakiwa iende kwenye uchaguzi. Ndio maana kwenye ule mkutano waziri wa michezo alitoa siku 60 Yanga wafanye uchaguzi. Hawakufanya.
Wakaja TFF wakatoa siku 75 Yanga wafanye uchaguzi, bado wakakaidi hawakufanya. Ikabidi BMT ndio waingilie na serikali, Yanga ifanye uchaguzi ndio.
Sisi ni wanachama wa TFF na TFF walichokichunguza wakaangalia katiba yetu na mapungufu tuliokuwa nayo, wakafuata njia ile ya katiba yetu ya kisheria. Nadhani kila jukumu na kila kitu kina mwenendo wake. Kama sisi Waislamu tunatumia msahafu, kwa wenzetu wa Kristo wanatumia Bible. Ni vitu ambavyo vinatakiwa vifuate kisheria. Na sisi Yanga tunatumia katiba, na sisi Yanga tuko chini ya TFF. Sasa kipi kinachofanya sisi tuanze kulumbana lumbana pasipo kuna sababu? Sisi tusimame katika njia inayostahili, tufanye uchaguzi kama ulivyopangwa na TFF ili tuweze kwenda kwenye mabadiliko tunayohitaji, kuliko kukaa na kupata kigugumizi. Angalia leo mpaka leo wachezaji wanadai mishahara miezi 4. Je, hii mishahara miezi 4 tungekuwa tupo katika mstari na tuko katika msimamo na tumefanya uchaguzi na tuna mwenyekiti na tuna makamu, tuna katibu na tuna wajumbe waliotimia, tusingeyumba.
TFF, BMT washikilia hapo hapo, uchaguzi uwepo. Hakuna cha Manji kwa anarudi, hakuna cha nani, kwa sababu sisi tushaumbishwa sana. Tushaumbishwa sana mpaka leo wachezaji kwanza tunashukuru wachezaji wana moyo kujitolea kufanya kazi bila mishahara.
Wa wajumbe wa tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole wao wanasema kwamba katiba ya Yanga inaruhusu kufanyika uchaguzi kila baada ifikapo siku 60. Hivyo klabu ya Yanga inahitaji kufanya uchaguzi na kupata viongozi. Tumeshuhudia pia timu yao ikiendelea kufanya vizuri, lakini pia wanahitaji kwamba endapo utafanyika uchaguzi itakuwa ni suluhisho ndani ya klabu hiyo, ambapo mpaka hivi sasa kwa upande wa mikataba kwa wachezaji wanadai stahiki mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya njia sahihi ya kuweza kuwafanya klabu hiyo kuongozwa pasipokuwepo na sababu yoyote ile. Nikiripoti kutoka tawi la Tandale kwa Mtogole jijini Dar es Salaam, Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kabla ya kutamatisha Dunia Duara, tutazame tena muhtasari ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kuzindua maktaba kubwa na ya kisasa barani Afrika iliyojengwa kwa ufadhili wa serikali ya China katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huku nchini Uganda zaidi ya watu 29 wahofiwa kufa maji kufuatia mashua waliokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Victoria. Na katika michezo, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara Simba Sports Club wapo kamili kuwavaa Mbabane Swallows katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tumefikia tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ni washukuru wote ambao wameshiriki kukamilisha taarifa hizi. Langu jina naitwa Shaaban Maulidi, lakini siku zote nimekuwa nikikuacha na msemo wa Kiswahili, na leo nakwambia ukipewa mbuzi usisubiri kamba, jiongeze. Alamsiki.
Tumerudi Bongo Star Search mwaka 2018 na kila mtu hataki kupitwa na tukio, lakini wanauliza je, ni lini naweza kufuatilia matukio ya Bongo Star Search?
Ninavyojua mimi ni Jumatatu hadi Jumapili, kwa maana hiyo kila siku.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Bongo Star Search, kila siku kuna kitu kipya tofauti kwenye Star Times Swahili Channel saa 3 usiku na main show ambayo ni show nzima sasa saa 3 usiku Jumapili. Kwa hiyo kila siku ni burudani tu.
Na haya yote ni katika msimu pekee maalumu ambao uko kwa ajili yako. Salama, ni msimu wangapi huu tunasema?
Msimu wa 9 kama striker mkali mwenye jezi nambari 9 mgongoni, tunashambulia tu.
Asante sana. Kumbuka ni Star Times Swahili Channel pekee.
Lipia kifurushi chako kwa mwezi kufurahia uhondo huu kila siku. Bongo Star Search Season 9. Piga hatua, jiongeze. Powered by Boompesa.